Nam, tukiachana na hayo, hatua ya Rais William Ruto kuondoa makataa ya kukata miti kwenye misitu imeibua hisia tofauti tofauti. Rais katika ibada ya misa huko Molo alisema kuondolewa kwa makataa hayo kutahakikisha kuwa waliokuwa wakitegemea biashara ya mbao watapata afueni. Mwanahabari wetu Brian Mushiri anaarifu zaidi.
Serikali ya Kenya Kwanza inazidi kuondoa masharti yaliyowekwa na serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Leo Rais Ruto katika ibada ya misa alidokeza haya huku akimsuta aliyekuwa waziri wa mazingira Keriako Tobiko.
Dunia hii ilikuwa dunia ya mbao. Tukaenda, kuna waziri mwingine mjinga, alikuwa mjinga siku hiyo, alienda akazuia mambo yote ya forest ikapotea. Sasa miti inaoza huko kwa msitu, watu wanahangaika pande hii, hawana mbao. Unaona ile ujinga iko hii Kenya. So hiyo maneno yote sasa tumeondoa na tumesema tutafanya na mpango. So tumelift ile moratorium ambayo ilikuwa imewekwa.
Ni taarifa ambayo imepokewa kwa furaha kwa wamiliki wa viwanda vya kutengeneza mbao ambao wanasema imekuwa miaka ya kilio na mateso kwa wengi wao.
Sasa vijana walikuwa wamejihusisha na maneno ya hii pombe haramu, walikuwa wanaenda kukaa kwa mtaa kuiba manyumba ya watu kwa sababu hawakuwa na kazi. Lakini sasa president amefungua msitu, sasa vijana wamepata kazi.
Miti ambayo imekomaa, wale sawmillers watakubaliwa wafanye harvesting, wakiendelea kupanda miti, ndio hiyo biashara ya mbao iinue hapa na pande ya Elburgon.
Francis Maina anasema wengi wa vijana waliokuwa wameajiriwa kwenye viwanda hivyo walifunga kazi na wengi wakawa wakubugia pombe maeneo haya ya Molo. Sasa ni afueni.
Siku ya leo tumefurahi sana kwa sababu president wetu amesema kila mmoja wetu atapata miti. Sisi kama somira wadogo tulikuwa tunateseka sana wakati misitu ilikuwa imefungwa, hata ilibidika tufute wafanyikazi wengine, lakini sasa tutawarudisha kazi kwa sababu saa hii misitu imefunguliwa.
Hata hivyo, hatua ya kufunguliwa wafanyabiashara kukata miti imekosolewa na wanamazingira wakisema huenda serikali ikashindwa kufuatilia ni miti ipi imekatwa na hivyo basi kusitisha mpango wa serikali kufika mpango wao wa kupanda miti bilioni 15.
We should not be aiming at making what we call popularistic remarks, which are aimed to please a few at the expense of the many. For him to attain the forest cover of around 5 billion trees every year, or 15 billion, as he had said, we are hoping that this moratorium will not be lifted, will be reconsidered. And if it has to be lifted, there has to be laws and there has to be policies, guiding policies that can be put in place so that we can understand how are they going to monitor this, how are the timber sector, because I know he's trying to reconsider and consider how the timber sector, the people can be able to survive and maybe earn a living from that. But what we are looking at is a greater picture. How can we be able to reduce our carbon emissions? How can we be able to play a part in the global world in terms of ensuring that we reduce our carbon footprint?
Makataa haya yaliwekwa mwaka wa 2018 kuiwezesha Kenya kufikisha mpango wake wa kuwa na miti bilioni 1.8. Sasa rais anasema kuondolewa kwa makataa haya kutawanusuru wapiga biashara.
Tumesema kwa hii budget, kama mtu ataenda kununua kitanda sijui nini furniture kutoka nchi ya nje, tutamlipisha ushuru, kwa sababu tunataka hiyo vitu yote itengenezwe na vijana wa taifa letu la Kenya. Na ndio sababu tumesema tufungue hii forest, tuwe na mbao, tutengeneze furniture, vijana wetu wapate ajira, wafanyabiashara wetu waendeshe biashara yao, na tuweke mpango ya kupanda miti bilioni 15.
Serikali ya Kenya Kwanza inapandia kupanda miti bilioni 15 kufika mwaka wa 2032 na imekuwa mbioni kuhakikisha kila Mkenya anapanda miti 300 kila mwaka. Brian Mushiri, NTV.